Much money we owe her. Hawezi tuambia ni pesa ngapi anataka. Eh? Hawezi tuambia anataka pesa ngapi. I swear to God, hivi akifanyia Giro anything, that's when she will know what I'm made of. I've called her several times. I've called her with all my phones, with all her phones. She's not picking. Sijui amemchukua wapi, amemfanyia nini, ama amemwitia chokora wa gani hao. You do that to your own sister. A small girl, a small girl, 19 year old girl unamfanyia hivyo. Umekuja hapo unadanganya watu ati you care about your sister. You have never cared about your sister. Hakuna kitu amefanyia. This is the same girl mwenye wakati sister alikataa kutoa mimba, alilipa mtu akamwekea sumu, akamwekea hiyo dawa ya kutoa mimba, sijui alimwekea nini kwa chakula, ndio mimba ikatoka. This is the same person, guys. I have recordings, I have videos, I have even all the messages zenye alikuwa anamtumia akimwambia toa hiyo mimba. Venye alikataa alimwambia nitakutumania, na hivyo ndio alimtumania. Na mtu mwenye aliweka hiyo dawa alikuja akaconvince, akasema ameweka hiyo dawa, na yeye ndiye alimuulia mtoto wake. The same person mwenye amemchukulia mamake. Sasa anataka kuua Giro kwa sababu anaogopa Giro anakuja kuniambia siri zake ama siri zake na bwanake, nikuja kumwanika. Nobody is interested in Kiki. Tunajua Kiki ni shetani already. There is nothing we need to prove. We don't have to prove anything. We don't have to prove anything with Kiki. Sisi hatuna haja na Kiki. Yeye afanya maisha yake. Hiyo ni maisha yake. Nobody is interested in Kiki kama ni tajiri, kama si tajiri. We just want to live our small life. Yeye kama ni tajiri wa kuogopewa, we don't want anything to do with her money. Sisi hatutaki anything to do with her money. She needs to leave Giro alone. Nimepigia Giro, achukui simu, simu zake zote nimepiga direct asiendi, hakuna mtu mwenye anachukua. We don't know mahali amechukua Giro. Hatujui mahali amemchukua na ameenda kumfanyia nini. But I can tell her for sure, I swear to God, hawezi fanyia kitu bibi yangu na akae kwa hii dunia. You will never live in the same world kama utafanyia kitu bibi yangu. She can do whatever she wants to do. Sister zake si wako hapo tu wamenaogopa huyo sister yake. They can't do anything to defend their own sister. Eh? Unafikiria Branga alitoka Mombasa nini akakimbia Nairobi? Alitoka huko bure. Si alitoroka huko Nairobi, alitoroka huko Mombasa akakimbia Nairobi juu ya nini? Eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I kept quiet, she took her from me. I kept quiet. Nikakuja hapa nikawaambia huyo mwanamke ni muuaji. You never listen to me. You never listen to me. I've called her, she's not picking. She's not picking both her phone calls. Sasa hii amekuja amemfukuza usiku last night, amemfukuza kutoka kwa nyumba. Amemfukuza kutoka kwa nyumba last night. Nikaambia babe usitoke kwa nyumba hadi asubuhi. Ameamka asubuhi, amemkujia kwa room. Tumeamka tunatoka kwa nyumba, ameamua kumfanyia nini? Ameamua kumfungia gates. Anasema eti tunamuowe do. Tumemuulizia how much money do we owe you to kupay your do. She can't even tell us how much money we owe her. Hawezi tuambia ni pesa ngapi anataka. Eh? Hawezi tuambia anataka pesa ngapi. I swear to God, hivi akifanyia Giro anything, that's when she will know what I'm made of. I've called her several times. I've called her with all my phones, with all her phones. She's not picking. Sijui amemchukua wapi, amemfanyia nini, ama amemwitia chokora wa gani hao. You do that to your own sister. A small girl, a small girl, 19 year old girl unamfanyia hivyo. Umekuja hapo unadanganya watu ati you care about your sister. You have never cared about your sister. Hakuna kitu amefanyia. This is the same girl mwenye wakati sister alikataa kutoa mimba, alilipa mtu akamwekea sumu, akamwekea hiyo dawa ya kutoa mimba, sijui alimwekea nini kwa chakula, ndio mimba ikatoka. This is the same person, guys. I have recordings, I have videos, I have even all the messages zenye alikuwa anamtumia akimwambia toa hiyo mimba. Venye alikataa alimwambia nitakutumania, na hivyo ndio alimtumania. Na mtu mwenye aliweka hiyo dawa alikuja akaconvince, akasema ameweka hiyo dawa, na yeye ndiye alimuulia mtoto wake. The same person mwenye amemchukulia mamake. Sasa anataka kuua Giro kwa sababu anaogopa Giro anakuja kuniambia siri zake ama siri zake na bwanake, nikuja kumwanika. Nobody is interested in Kiki. Tunajua Kiki ni shetani already. There is nothing we need to prove. We don't have to prove anything. We don't have to prove anything with Kiki. Sisi hatuna haja na Kiki. Yeye afanya maisha yake. Hiyo ni maisha yake.
Nobody's interested Kiki kama ni tajiri, kama si tajiri. We just want to live our small life. Yeye kama ni tajiri wa kuogopewa, we don't want anything to do with her money. Sisi hatutaki anything to do with her money. She needs to leave Giro alone. Nimepigia Giro, achukui simu, simu zake zote nimepiga direct asiendi, hakuna mtu mwenye anachukua. We don't know mahali amechukua Giro. Hatujui mahali amemchukua na ameenda kumfanyia nini. But I can tell her for sure, I swear to God, hawezi fanyia kitu bibi yangu na akae kwa hii dunia. You will never live in the same world kama utafanyia kitu bibi yangu. She can do whatever she wants to do. Sister zake si wako hapo tu wamenaogopa huyo sister yake. They can't do anything to defend their own sister. Eh? Unafikiria Branga alitoka Mombasa nini akakimbia Nairobi? Alitoka huko bure. Si alitoroka huko Nairobi, alitoroka huko Mombasa akakimbia Nairobi juu ya nini? Eh? Alitoroka Mombasa akakimbia Nairobi juu ya nini? Guys, niliwaambia this we are dealing with somebody who is very evil. Niliwaambia we are dealing with somebody who is evil, but tutapiga nduru hapa for the whole day, tutakaa hapa the whole day, tutapiga hapa nduru mpaka Giro atoke. Mahali amemchukua hapa atamtoa by fire by force. Silali.
Hello.
By fire by force.
Hi, nimefeel nimelia sana by the way.
Why would you do something like that to your own sister? It's your own sister, for God's sake. Eh? Eti anakuodo.
This is so bad. Hii ni vibaya by the hata mimi nimelia sana.
Anakuodo gani, guys?
Si apatie sister yake right tu atoke aende.
Giro anaweza kuwa na nani pesa gani? Juu ya nini anamfanyia nini?
Na pesa gani na ule ni mtoto surely.
Mtoto mdogo anaweza kuwa na muo pesa gani?
Mbona
Na siaseme hizo pesa ni ngapi tumtumie. Eh? Na aseme siaseme hizo pesa ni ngapi tumtumie.
haki surely. Sasa tu atumiwe pesa.
Eh?
Hii ni mbaya sana.
She's trying to kill her own sister for what? Because she fears that her sister atakuja niambie siri zake.
This is so bad. Achana na huyo, huyo ni mtoto mdogo, amwache tu ampatie amani atoke hii.
Kwa sababu anafikiria sister yake atakuja niambie siri zao, alafu mimi nikuje kusema huku. Nobody is interested in her life. Yeah, afanye maisha yake. Hakuna mtu mwenye anashughulika na Kiki. We know what she is and we know what she's made of. Hakuna mtu mwenye ako na haja na Kiki na maisha yake. Yeye akiamua endelee kuua watu, auwe watu, but she's not going to kill my wife. That one I can promise you. Kiki, if you try it, try and harm my wife, hata kidogo mgusa hata nywele utaona. Then you will know how much I know. Unafikiria sijui mambo yako wewe? Unafikiria sijui mambo yako wewe? Ni unanitishia mimi left, right and left. Wameshinda wamenitishia tangu Monday, yeye na huyo Morara na bwanake wananitishia, sijui fanya this, do this, do this, sijui achana na huyu, fanya na huyu. Wacha. Eh? Mimi hamwezi nitishia anymore. I know more than you think you know. Na mwenye yote ananikujia, we will go down together. Come for me, then you see what we will do. Unafikiria sijui mambo yenye mmefanyisha Giro? Hiyo mambo yote yenye mmefanyia niko nayo na it's very well recorded. Na siko kwangu peke yangu, nimepeana kwa watu karibu 10. If you kill me, somebody else will have that information. So you will never kill anybody. You will never kill anybody and you are not going to kidnap anybody.
Haki, wacha tutakie Gilo akuwe safe. Si mzuri by the your sister, hadi sister yako unafanyia sister yako kitu
Marisa, have you seen the things that I was saying in this life yenye nilikuwa naongea kwa hii life?
Captain, umejua sometimes watu wanakulaumu but you are right.
na nika sister kadogo. This is so bad.
Lakini who the hell is Kiki?
Have you seen what I was talking about hapa? Have you seen what I was talking?
Who the hell is Kiki?
Niliwaambia vizuri Kiki anatumia Giro kwa sababu ya fame. Because ameona Giro ako na followers TikTok, anataka tu aende huko amfurahishe, amuonyeshe, anamwamsha usiku wa katikati. Juzi mmemwona amemwamsha usiku almost saa 3, saa 4 usiku. Giro ameingia na dera kwa swimming pool ndio afurahishe Kiki. Ndio Kiki apate followers, ndio Kiki aongeleshe watu venye anataka kuongelesha watu. Sasa venye hiyo mambo imekataa, Kiki Giro amesema anarudi kwao, anataka kurudi home, imekuwa ni shida. Kiki ameanza kumtusi tangu jana usiku, mtoto wa wenyewe achalala. Mtoto wenyewe anatetemeka hapo, Kiki anamwambia namuua.
But let me tell you, Singilo is over 18 years.
She's so 18 years. She's 19 years.
Siawache Gila I decide what she want.
She wants to control her. Anataka kumuuza. Amemletea wanaume karibu 20 hapo. Wanaume masenators, wengine ni magovernors wanaletwa huko. Anamuuza kama yeye ni
So wamempeleka wapi? Kina nani wako Mombasa?
Sijui amemchukua wapi.
Mimi wangekuwa Nairobi Kiki.
Si amekuja hapo.
Wangekuwa Nairobi Kiki angekoma. I wish wangekuwa Nairobi, tungeenda huko.
Si amekuja hapa amemkidnap, anamwambia eti atamfanyia, eti ataona eti chenye achaiona. Eti wanza mimi ndio wanataka kumalizia, alafu wamuendee yeye. Eti hata hii hakuna kitu yenye anaweza sema. Na ana kitu yenye inamuogopesha ni venye anafikiria eti Giro ameniambia siri zake na bwanake. Eti mimi nitakuja kuambia hapa. Mimi ninajua hizo siri, lakini mimi sina haja ya kuongea mambo ya watu. Mimi siko hapa nataka niuliwe na mtu yeyote. I don't want anything. I just want my wife. And that's what I've been fighting for in this platform. Nilisema mimi kitu yenye nataka, I just want my wife.
Sijai kuja hapa niseme Kiki, eti nataka Kiki. Kiki nilimjua the moment nilijua Kiki who she is, I cut her off.
Are you umempigia? Umempigia?
Nimempigia kila mahali achukui, wako Nyali. Guys, sijui wako Nyali wapi.
Wako Nyali wapi?
Sijui wako wapi, Nyali wapi? Sasa unaona amedanganya sister yake, amemshika, amemletea machokora wamemshika. Wamemnyang'anya
Hakuna mtu ako Nyali.
Sister yake Branga ako hapa, si akuja tuambie Nyali wapi. Anaona sister yake akifanyiwa hivyo, anafikiria yeye si next. She will be the next one who will be done like that. Yeye ndiye atafanyiwa hivyo. Branga, unaweza nyamaza, unaweza nyamaza usiseme whatever, but you know what kind of a sister you have. You know what kind of a sister you have. You know what kind of a sister you have, guys. Na wacha niwaambie hivi. Kiki ameolewa na huyo gavana wa Tana River mwenye anaitwa Godana. Kiki ameolewa na huyo gavana mwenye anaitwa Godana. Huyo gavana wa Tana River. Huyo sasa ndio wanatutishia na yeye kila siku huko. Hatuwezi pumua. Hatuwezi sitaki hata kuleta mambo ya baba ya Kiki huku, guys. Kiki asikizangi mtu yeyote, guys. Kiki asikizangi mtu
Okay, ni security. Umepiga simu, umepiga simu Nyali. Ngoja Sami nani Samir. Eh? Ati?
Nimepiga simu Nyali, hakuna huyo msichana hapo. Hao ni hao security.
Ni security wamemshika.
Ni security hao wamemshika. Sasa ndio nilikuwa nataka Samir atuambie yuko area gani. Ndio sisi
Samir pia I think ajui location yako yao.
Sijui location ni huyo gavana Godana mahali anakaa. Godana ako na nyumba ngapi hapo Nyali?
Wanasema hebu sikia.
Huyo gavana Godana huyo
Sijui kuna gavana amekaa hapo, sijui.
Gavana wa Tana River.
Hakuna cha gavana, hakuna cha gavana. Huyo msichana na wanadamu. Hakuna. Mwambie.
No, ni mimi nawaambia, mimi nimeongea na huyo gavana, najua ako huko, anaishi huko.
Sa bwana yake ajui apartment iko wapi?
So nobody can tell.
Eh?
So ajui.
The location we don't know where is it. But umepiga simu Nyali police station?
Nyali hakuna hacha letu, hawezi watu hapa. Hawezi admit hiyo ujinga.
Oh, hawezi admit hiyo jinga, hawajaletwa. Hajaletwa hapo Nyali police station.
Hebu wacha ni hang kidogo nipigie sister yake, nipigie sister yake kama anaweza tuambia.
Haya, wacha ampigie, wacha confirm.
Wacha nipigie sister yake.
Dakika moja.
Kama atukimbia hapo kati.
Haya. Guys, tumejua mimi I used to say in Mombasa. Hiyo era tumejua yote guys. But inasemekana yuko Nyali police station. Ni security ndio imemshika, lakini sasa kishwali.
Wamemkujia sahi sahi, security ndio wamemkujia sahi sahi. Kwa nyumba sahi sahi.
Na jamaa anasema ni security wame
So painful. Chala acha tumtakia akuwe safe. Hiyo tu. Chala acha tumtakia akuwe safe. Hiyo tu. Chala acha tumtakia akuwe safe. Hiyo tu. Chala acha tumtakia akuwe safe. Hiyo tu.
Hivyo simwache, amefika la 18 years. Just leave that lady afanye chenye anataka. Wachane nayo. Kama aliamua kupenda Captain Samir, what's the problem? Munang.
Mimi mali safi, unanisikia?
Anakusikia. I think captain ndiye ameamua. Wacha confirmia tu nini.
Ameenda kucall sister yake asikie ni wapi hapo Nyali. We aki nimelia. Can you imagine Kiki? Can you imagine Kiki crying?
Yani.
Sister yake achukui simu.
Eh?
I was crying. Hata mimi nimelia we.
Achukui simu. But na amechukuliwa na askari, si mapolisi.
Si amechukuliwa na wao masocha wenye walikuwa huko.
Amechukuliwa na
Amechukuliwa na wao masocha wako huko, eti anasema eti anamuodo. Anamuodo gani? Na tumesema vizuri kama anamuodo atuambie hapa anamuodo ngapi tumpe do yake. Tumemwambia vizuri atuambie anamuodo ngapi ampe do yake. Eh? Sasa anataka kukidnap sister yake aende kumfanyia nini? Anataka kumfanyia nini? How can you kidnap your own sister? Eh? You have been here, umekuwa hapa TikTok ukitukana kila mtu ukisema venye how you care about your sisters. Na mimi nilikuja nikamwambia vizuri huyu msichana hakuna kitu yenye she has not even spent even a cent. Tangu hiyo sister yake atoke kwangu hajatumia hata senti moja kwake. Kazi yake ni kumwamsha usiku katikati tuingie live, amemletea wanaume kwa nyumba, ongea na huyu mwanaume, ongea na huyu senator, ongea na huyu governor. Hiyo ndio kazi anataka kumfanyisha usiku mzima. Haizi lala. Tuende huku tufanye hivi na mambo mengine yenye siwezi ongea hapa guys. Na mambo ingine yenye hawezi ongea hapa guys. Namba ya Giro ndio hiyo guys. Wacha niwape namba ya Giro mpigie. Wacha niwape namba ya Giro mpigie. Wacha niwape namba ya Giro mpigie.
Namba ya Giro guys ni, wacha niwapee namba yake mumpigie. Mumpigie, kila mtu ampigie until mwenye atampata. Namba yake ni 0710 guys. Namba yake ni 0710. Wacha niwapee hapa namba yake guys. Wacha niwapee namba yake. Ako na namba mbili lakini wacha niwapee hiyo ya 0710. Wacha niwapee.
Captain, hujui kwa Kiki? I think it's not good kasome namba hapa.
Amehang labda.
Asisome namba hapa. Hapa tafadhali, for the safety of the new, usisome namba hapa.
Wacha niwaambie, wacha wampigie. Hakuna namba ya safety sahi. Hakuna mambo na safety guys. We need to know where she is. 0710 72 11 23. Pigia Giro until Giro ashike guys. 0710 72
Hebu wacha, let me confirm, wacha nipigie Kiki. Sijui kama atapokea simu yangu.
0710 72 11 23. Na nitawapea namba za Kiki zote pia yeye mumpigie. Nitawapea namba za Kiki zote pia yeye mumpigie atuambie amechukua wapi Giro.
Ah, hebu wacha nipigie Kiki kwanza.
Mpigie, mpigie tusikie. Tusikie huyu mama amechukua wapi msichana mzima mwenye Ana kidnap mke wa wenyewe. For what? Hiyo ndio namba ya Giro guys. Piga hiyo namba ya Giro until ashike. Piga hiyo namba ya
Wacha nipigie Kiki kama nikiweza solviwa, umeweza solve nini?
Solve nini? Hakuna kesi, msichana alikuwa anafaa kurudi kwao. Hakuna kesi ya kusolve. There is no case to solve. Hatukuwa na kesi na Kiki guys. Guys, ndio hiyo namba ya Kiki. Wacha niwapee namba ya Kiki. Ni 075 0705 0705 68 91 99. Hiyo ndio namba ya Kiki guys. Namba ya Kiki ni 0705 68 91 99. Mpigie until atuambie ameweka wapi Kiki, ameweka wapi Giro. Hiyo ndio namba ya Kiki.
Wacha nijaribu kumpigia simu.
Namba ya Kiki ni 07 0705 68 91 99. Mpigie until atuambie ameweka wapi Giro. Amechukua wapi Giro na ameenda kumfanyia nini? Pigia Kiki, namba yake ni 0705 68 91 99. Namba ya Kiki ni 0705 68 91 99 guys. Mupigie simu until atuambie amemchukua wapi. Pigia Kiki simu until atuambie amechukua wapi Giro. Mpigie simu hadi atuambie amechukua wapi Giro. This is very
Napokea hii simu.
Una adapt to your own sister. Why are you adapting? Why are you kidnapping? Why are you kidnapping your own sister? Why are you kidnapping your own sister? Because she doesn't want to do the things that you want her to do? Kama wewe ni mchawi unataka sister yako akuwe mchawi ndio umsamee. Is that what you want?
Tumpigie.
That's what you want from your sister. Pigia Kiki ndiyo simu 0705 68 91 99. Hiyo ndio namba ya Kiki. Na watu wenye mko Mombasa mwenye wanakaa mahali Godana anakaa, huyo gavana wa Tana River Godana.
Uko namba ya gavana?
Godana huyo gavana wa Tana River mwenye mko Nyali, mnajua mahali anakaa. Tuende huko tuchukue Kiki, tuchukue Giro kutoka huko kwa sababu hawezi chukua huyo.
Captain, uko na namba ya gavana?
Namba ya gavana sina, niko na hiyo chama mwingine chokora mwingine mwenye alikuwa anashikana na hiyo gavana, lakini huyo hata sitaki kupeana namba yake. Guys, pigia huyo Kiki mpaka atuambie amechukua wapi. Pigia huyo Kiki 0705 68 91 99. Mpigie simu hadi aseme, na hakuna kitu yenye atafanyia bibi yangu. I swear to God.
Apokei simu, Kiki apokei simu.
Hawezi chukua simu kwa sababu sahii yeye huyo ni muuaji, tunamjua ni muuaji, ameua si watu mmoja wawili ama watatu. Ameua watu wengi, ametoa watu wengi kafara. So anafikiria anaweza toa bibi yangu kafara pia. Yaani hata hana huruma. That lady has not even healed. Alimuulia mtoto kutoka kwa tumbo yake akamwekea dawa hadi akatoa mimba kinguvu, kwa sababu msichana alikuwa amekataa karibu amuue, na hata amuonee huruma. Bado she has to put her through this. She still have to put her through this. Na huyo governor nitawaletea namba yake huko, tutapiga hadi kwa huyo governor, tutaandamana hadi Tana River.
Watatoa Giro by fire by force.
Captain, Captain, what is the problem?
Hakuna shida. Giro tangu arudi Mombasa amekuwa akitumika kama kifagio. Kiki kazi yake ni ataka afungue live ndio Kiki aingie ambie watu venye yeye ni tajiri, venye anaishi maisha poa. Eh? Giro akafika akasema yeye amechoka na maisha, anataka kurudi kwa ndoa yake. Kiki akamwambia hawezi mruhusu arudi kwa ndoa yake, afadhali amuue. Akamwambia basi kama hutaki nirudi kwa ndoa, wacha nirudi kwetu nyumbani kwa baba.
So, nikuulize Captain Samir, mlirudiana na Giro lini?
Si kurudiana, unajua mimi hatuko tumekosana na Giro.
Aha.
Sister venye nilikuja nikawaambia hapa, sister yake ndiye alikuwa anatukosanisha. Kwa sababu Kiki is very controlling. Anataka kucontrol kila mtu, anataka kila mtu afanye venye anataka kufanya. Na mimi si mtu wa kucontroliwa. Eh? So amekuja hapa ameambia Giro anitusi, anifanyie nini? Anamwambia atamfanyia nini, atamfanyia nini? Giro amengojea afanyiwa hata ashukwe tu nywele peke yake. Hakuna. Eh? Hakuna. Amemfanya amekuwa maid na malaya wake ndiye ana gavana akikuja na wageni, Giro ndiye anafaa waburudishe. Yeye ndio sex toy wa kuonyeshwa. Ende usafu wageni, ende uongeleshe mgeni fulani, ende ufanye nini, ende ufanye nini. Mambo mengine yenye siwezi ongea, mambo mengine ya watu wengine wanajua wakubwa wakubwa hapa. Mambo ingine ya aibu. Mimi have been there defending my wife. Mimi nikasema mimi I cannot leave my wife because ya watu. I've been fighting for her chini ya maji. Sasa Giro jana amenipiga simu akilia akisema yeye anataka kurudi kwao nyumbani.
Guys,
Ameniambia anataka kurudi kwao nyumbani. Eh? So nikamkatia ndege, nikamwambia okay, kama unataka kurudi home, wacha nikukatie ndege. Nikamkatia ndege. So alikuwa anafaa kutoka leo asubuhi. Sasa kutoka ndio imekuwa shida.
Oh, ulimkatia ndege?
Eh, kwa sababu alimfukuza usiku. Alimfukuza usiku, nikafanya nini? Nilimkatia ndege.
Oh.
Eh, nikamkatia ndege lakini sasa sikupata ndege, nilipata ndege yenye inatoka usiku. Nikamwambia wewe tu amka asubuhi uende usurure Mombasa, ikifika usiku upande ndege urudi Nairobi, uende ushago kwenu. Arudi ushago kwenu. Evidence, nikupe evidence ya nini takataka ya hii? Why, mbona nikupe evidence ufanyie nini takataka hii unaniuliza evidence? When you can clearly see hapa kwa hapo ukiona Giro akilia. Nikupe evidence ya nini takataka hii? Evidence. Unaulizia hapa ni mamako hapo hapo unamuulizia evidence. The evidence. Everything is evidence. Hiyo tu ndio mnachuanga kuuliza evidence, evidence. Mwende muulizie manyanya zenu takataka hizi. Nonsense. Usikuja hapa kusupport anything if you are asking stupid questions. Taki watu wenye hawana akili. Eti evidence, evidence. Nothing is going to happen to my wife. That one I can assure you. Wacha afanye chenye anataka kufanya but nothing is going to happen. Nothing is going to happen. Hakuna kitu atafanyia bibi yangu. Let her try. Wacha try. Huyo yeye na bwanake wataishi milele kwa jela. They will stay in jail forever because they think I don't know what they have done in this world. I have all records of everything they have done. Niko nazo na si mimi peke yangu niko nazo. Nimezipeana kila mahali. Yeah, anafikiria mimi ni mjinga.
Wanasema mko
I know everything that they have done.
Wanasema sijui pesa zake.
Eti anaanza kusema eti Giro anamuoa do. Do gani Giro anaweza kuwa na Kiki? Pesa gani Kiki Giro anaweza kuwa na Kiki? Eh? Nimemuulizia ni pesa ngapi basi tukupea, aseme ni pesa ni ngapi. Anaita hao mawochi wote na hao maskari wenye gavana amepewa, tuanze kufuata msichana mdogo. Si ndio wanamfuata ni sasa ndio wanamshika. Sasa yeye anataka aende amchukue.
So the look of this is not arrested by police.
Anataka aende amchukue amfanye venye amefanya watu wengine wako wenye sitaki kutacha hapa. Aende amdunge hizo madawa za wenda wazimu, aseme Giro amekuwa mwenda wazimu. Na Giro hajakuwa mwenda wazimu. Giro is very well spoken. Giro alikuwa anataka aende arudi kwa mamake. Eh? Arudi kwa babake Meru. Hiyo ndio inamuumiza roho. Sasa yeye ako hapa anasumbua mtoto mdogo. For what? Na amekuja hapa akidanganya watu. Na nikamwambia huyu ni shetani guys. Nikamwambia huyu si mtu wa kuamini, huyu ni shetani. Msifurahie kwa sababu mnaona watu wanafanya vitu wanafanya hapa, wanaonyesha eti wanaishi maisha poa. Hakuna maisha poa mahali popote. Watu wanafanya vitu zingine za ajabu ndio waishi hiyo maisha. Na not everybody.
Mombasa, Amala Mombasa, bomu hapo. Hapa Mal.
Amali ni nani? Mimi sijui Amali ni nani. Sioni hiyo Amali.
Yeye ndiye anakusinini hizo. Hebu msini Amal.
Amali ni nani huyo wenye wanasema tu hapa
Mbona Maybe ako na information.
Mombasa. She can help you.
Amari ako wapi? I swear to God, Nirudi Kenya kesho, nitarudi Kenya na hakuna kitu.
Let me see. Amal text hapo chini.
Amal tuma roses. Atume rose.
Amal tuma rose. Text hapo chini.
Sioni mtu mwenye anaitwa Amari mwenye amerequest guys. Wanasema tu Amari Amari, mimi sioni Amari mahali. Hakuna mahali nimeona Amari.
Unajua amejuana na ama politician.
This is very bad. Like, why would you kidnap your own sister? All she wanted to do is leave the house. Mmemwona vizuri ako na bagi zake anatoka kwa nyumba. Eh? Hata amefukuzwa asubuhi, ndege yake ni, I can show you guys the ticket. Ndege yake ni ya saa 1 na usiku. Lakini amebidi
Ulikata ticket, Ulikata ticket aende nini home?
Eh? Arudi Nairobi aende Meru kwa babake. Eh? Kwa sababu anatishiwa kila siku. Usipofanya hivi nitakufanyia hivi. Usipofanya hivi nitakufanyia hivi. Mtoto wenyewe ameteseka kwa hiyo nyumba. Yeye ndio maid, yeye ndiye anafanyiwa fanya. Si yeye peke yake, kuna msichana mwingine pia ako kidnapped kwa hiyo nyumba. Pia yeye anatoka leo. Pia yeye sijui kama atatoka pia kama yeye atakuwa kidnapped. Kuna msichana mwingine anaitwa Neri mdogo. Pia yeye ako kidnapped. Wasipodinyana nao magovernors, masenators wenye analeta kwa hiyo nyumba, kama wataki kuwapea ngono, hiyo ni shida. Hiyo ni shida, you become useless kwa hiyo nyumba. Imagine what kind of a parent is, what kind of a sister is that? Hiyo ndio maisha nataka kufanya watoto wadogo wafanye. Alma ako wapi? Mimi sioni hiyo Alma guys, sioni Alma mahali. Sijaona Alma mahali. Na tutakaa hapa until alete hiyo Gilo. Hey. Yaani Kiki sasa amekuwa muuaji, anataka kuua watu in real life, tukiona hivi mbele ya watu, kwa sababu yeye ni nani? Kwa sababu ya Godana. Godana ndiye anampea hiyo kichwa. Kwa sababu Godana ndiye anampea hiyo kichwa, kwa sababu anafikiria watu wengine hatujaona magavana kwa hii dunia. We have never seen governors kwa hii dunia. Yeye ndiye ako na kwanza yeye ni bibi ya nani? Kiki mwenyewe ameolewa huko, ako na bwana mwingine hapa US na anasema pia yeye ni bibi ya governor Kenya. Yeah. Atuambia anataka kuolewa wapi? Anaolewa hapa US ama anaolewa Kenya? Yeye ni bibi ya nini? Eh? I swear to God, if she does anything to my wife, she will know what I'm made of. Anafikiria yeye ndio governor ndio tunafaa kuogopa. Anafikiria governor ndio tunafaa kuogopa.
Samir.
Mambo?
Poa Samiri, relax, relax bro, relax. Mali safi mambo.
Relax what?
Relax.
Tell us what you want to say. Relax for what? Why do I have to relax?
Nasema Godana, I know Godana in out. Na about Gilo, mimi niko Mombasa. I can help you to get Gilo out. Mimi, I used to date Godana. I have a kid with Godana. Everybody knows in Mombasa. I know Godana in out. If Kiki told you that is dating Godana, let me talk. Hata nitoke hapa niende Nyali. Kama Gilo iko Nyali, I will go to Nyali. I will help you bro. Hata usijali.
Imagine.
Hata huyo mtibabu mwenye Godana anakuja, it's about naweza kuja, naweza toka hapa nikaonyesha na video. Kuna mama hapo wakijaluo anavaa nguo za red juu mpaka chini. Wanakuja wakipakiki gari zao hapa. Huyo mama shai kunipeleka, nishai kwenda na gavana na huyo kwa huyo mama nikiwa na ujauzito wa 3 months. Nikiambiwa nitoe ball.
Ndio huyo huyo, si ndio huyo huyo. Ndio huyo ndio Godana.
Ya, kama ni Godana mwenye mnasema Major Godana, the retired Major Godana.
Ndio huyo.
Huyo Godana, the first time nilikutana naye Continental, I have all evidence. Ananijua vizuri jina yangu, ana dereva wake Baola ananijua vizuri, bibi yake wa kwanza Zainab ananijua. Gari yangu ya kwanza yeye ndo alinunua. So relax bro, kama ni Nyali nitaenda. Nilikuwa naishi Premier hapo karibu na Nyali, tunaita Mogadisho, maanake kuna Wasomali wengi. Roli ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio nyumba ya Godana.
Eh, si hapo sasa, hapo ndio sasa wamefungia. Hapo ndio.
I used to stay in that house. Nani mali safi nikiwa mjamzito. Mtoto wa Godana wa kisichana anaitwa Melissa, anakaa hapo. Alikuwa anakaa hapo before aende abroad.
Too much information. Too much information.
Yes. So Kiki asibragie watu kama she is dating the really Major Godana that I know.
Ni yeye, hata nimeongea na wao chuchu wakinitishia hapo wakiniambia sijui watanifanyia nini. It's the same person.
Hata mali safi.
Huyo mzee.
Last week, 2 weeks later kumini hapa naishi kuna nyumba ya huyo mama ni hata huyu Sky wangu wenye mnaonaga nikimnani. Huyo mama muombezi nilinunua Sky kwa huyo mama. Ana huyo mama ndo aga Godana anaendaga hapo. Waheshimiwa wengi sana wanaendaga hapo. Hata last 2 weeks alikuwa hapo. Umenisikia? Wakifika hapo wanatoaga plate number.
Si ni Magadisa hapo nyuma ya Prima Hostel. I used to stay there.
Ya, hapo roli ya kwanza, ya pili, ya tatu, the Cream House. Kabla hata hiyo nyumba ijaisha, mimi nilikuwa naishi kwa hiyo nyumba mpaka ikaisha ndo nikatoka. Nikiwa na mtoto wangu na wakanitishia watanimaliza.
Wewe sasa utatusaidia aje?
My friend.
Hatutaki mambo mingi, utatusaidia aje kupata Giro because we need something. We need something hapa.
Mimi naenda Nyali saa hii.
Eh, enda Nyali alafu tupige
Let me go to Nyali right now.
Enda Nyali alafu tupige simu ndio tuone kwa sababu we need Giro.
Sawa, naenda Mali Safi, niko na namba yako na hata ni drop nifike Nyali nikupigie.
We, wewe fika uniambie saa hii.
Wanasema Giro ako live. Hebu angalia Malisafi kama Giro ako live.
Sawa.
Wanasema Giro ako live. Hebu angalia.
Sawa sawa.
Ya, asante.
Sawa,
Giro, hebu angalia kama si ako live.
Wako live. Hebu guys, wacha ni confirm.
Hebu confirm alafu niambie.
Let's hope for a good safety. Oh, yeah. Kwa Mungu.
Swali. Yaani msichana mdogo hivyo ndio anaanza kufanyia mambo kama hiyo kwa sababu ya nini? Kwa sababu hataki akue kwa ndoa ama kwa sababu ya nini? Ama kwa sababu anafikiri anakuja kuniambia siri zao mimi. Mimi sina haja na watu. Kila mtu aishi maisha yake.
Wacha nitafute Ngilo kama ako live.
Hebu angalia kama ako live. Yaani wana kidnap
Huyo atakuwa sawa, hawezi mfanyia kitu. Si kila mtu ameona, nani hata washa record.
Hayuko live.
What she was doing to her was
Hawako online, hawako live.
Wacha tuone chenye anafanyia Giro. Wacha tuone asipomtoa within the next 10 hours hapa tuone. Wacha tuone chenye anataka kumfanyia. You are kidnapping your own sister for what? Eti anamuodo. Yeah? What kind of eti ako hapa anaambia sister yake eti jidunge kisu, eti jidunge, eti tunakuogopa, eti jidunge. What kind of a sister is that? Hmm?
Katoto kadogo.
Hmm? Na I told you guys, niliwaambia vizuri.
Aka,
Niliwaambia vizuri.
angalia account yenye imeandikwa aje, alichange jina, anaitwa aje? I will humble you. Kiki anaitwa I will humble you. Tafuta hii account.
Yeah? But sasa alichange hivyo sasa demand atakuja kuhumble.
Yeah.
Au una humble nani?
Oh, I can't, I will humble you. Oh, I will humble. Let me search it.
Eh, I will humble you.
Kiki atahumble nani? Atahumble nani? Eh? Pengine aniue ndio hiyo ndio ataweza nifanya ni humble. Wanasema ako, hebu angalia kama Giro ako live guys. Anasema
I will. Gila yuko maybe I will humble you. Let me search. I will humble you.
hebu angalia hiyo I will humble you kama ako live.
Eh, ako live.
Anasema nini?
Kiki ako live. Kiko na wako na Kiki ako live.
Hiyo takataka ina Aha.
Ni Kiki ako live.
Anasema nini? Hebu muulizie mahali Giro ako. Anasema nini?
Si kama hata ni accept, wacha ni eh? Hata amehang.
Hmm? Hebu tuone anasema amechukua wapi Giro?
Tumeona amehang.
Mbona eh?
Amehang. Wacha ni request kama atakubali.
That woman is so evil. She's so evil. I've never seen somebody who is that evil. Hmm?
Guys, I think ameingia live juu ya pressure. Mmoja watu sasa jua mpaka mahali anaishi.
Hiyo ndo mzuri.
Lakini pesa. Eh?
Hiyo ndo mzuri. Giro atakuwa safe.
Eh? That's the reason ameingia live hata.
Giro atakuwa mali safi. Unaona as much as kila mtu ameona, unajua mtu anaweza ogopa, hawezi mfanyia.
I think amepigia captain. Amepigia captain. I think wanaongea. I think ameingia live juu ya watu kutajua mahali anaishi.
Yeah, ako safe, Giro ako safe. Mm.
Ameingia live kwa sababu juu hey, hii TikTok ni kidogo, people don't know. Amehang.
Nikaa wanaongea.
Malisafi wewe na boss. Maana nani ananiambia mimi naweza kukutishiwa. Mimi na ni maji.
E, mali safi. Mali safi.
Eh? Wacha nifunge.
Mali safi. Mali safi. Mali safi. Mali safi.
Wako hapa wananitishia, wananitishia. Eti oh, eti nitoke live ama watamchukua polisi. Wacha wamchukue polisi, nitamwendea. Hmm?
Eh, hapo ni sawa.
Wacha wamchukue polisi, nitamwendea hiyo polisi. Hmm? Eti wako hapa wananitishia eti watamchukua polisi. Kiki, until you leave my wife alone, I am not going to get out of this life.
Eh, nijamagika.
Sitoki kwa hii life na wewe na bwanako Godana. You think you can kill people.
You think you can torment people. You think you can do whatever you want to do. Wenye wanasema ni mboka, toka hapa. Wenye mnasema ni mboka, mnafikiria ni mboka, toka hapa muende mpige mboka mahali mnapiga mboka. Nobody is interested. Na hakuna mtu mwenye amekuita hapa guys. Eh? Eti mboka. Enda mdanganye na Kiki mahali mnadanganya na Kiki. You have seen, mumeona Kiki Giro akilia.
Sawa sawa.
Mumeona Giro akilia hapa peke yake. Mumemuona akilia hapa akitoka machozi. Mumeona Giro akitoka na machozi hapa guys. Na mko hapa busy typing eti ni mboka, ni mboka, ni mboka.
Ako na Ngilo.
Mumeona Giro akilia hapa.
Captain ako na Ngilo. Wako together.
Ako na Giro amemwambia eti nikitoka live ndio anamwachilia.
Guy, kuna shida.
Na mimi nimesema siwezi toka live.
Kuna shida. Kuna shida, analia, Ngilo analia.
Amemwambia eti unless nitoka live eti wanamchukua polisi. Mimi nimesema siwezi toka, wacha mchukue polisi. Kwa sababu mmintimidate yeye, mimi hawezi ni intimidate. Mimi si wa kwao.
Nimekupigia.
Eh, sema nipigia, nimeongea na yeye. Anamwambia eti atoke live. Eti atoke eti aniambie nitoke live, nikitoka live eti sasa ndio atamwachilia. Anamwambia eti akuja hapa aseme eti hiyo mambo yenye nimesema hapa ni uongo. Eti wako sawa. Ndio watu waamini eti wako sawa. She's not okay. Anamuintimidate. She's really going through a lot.
Analia.
Hataki atoke. Hataki atoke. She's intimidating her. Ananiambia eti nitoke. Eti nitoke live ndio amwachilie. Nimemwambia sitoki kwa hii live. Akimwachilia akifika kwa gate alafu mimi ndio nitamwachilia. Huh? Huh? Siwezi toka kwa hii live guys. Kiki
Captain,
Mali safi, hakuna drama
thinks I'm
usitoke live.
unakosa. Kwani hujuagi nini pesa?
Captain, usitoke live until Gilo she's safe.
Nimemwambia if I have to stay in this life for 2 weeks until aachilie bibi yangu atamwachilia. Eh? Sasa anaambia Giro eti atampea pesa sijui afanye nini sijui toka hapa sijui hatutamsikia tena kwa maisha yetu. Tuambie watu tu ni uongo. Nidanganye nini sasa? Mimi sijakuja hapa kufanya mboka. I'm saying the truth. Mumeona Giro akilia akiwa amebeba kisu anataka kujidunga. Mumeona Giro akitaka kujirusha kutoka kwa gorofa. Mboka gani nakuja kupiga hapa juu ya nini? Hata nilikuwa nimetoka TikTok, nimereactivate account kwa sababu ya bibi yangu. Eh? Nitoka live juu ya nini? Kwa sababu Kiki ananiambia nitoka live. Sasa ndio anadanganya.
Bibi yako ndio huyu.
Anamdanganya hapa aseme eti mambo yanaongea ni uongo. Kwa sasa eti anadanganya. Eti mambo ni Eh?
Wamemute lakini.
Si anamwambia danganya, ako hapa nimemsikia. Anamwambia eti ambia watu ni uongo, ndio nikuachilia ama unaenda polisi. Eti anaenda polisi juu ya nini? Amefanya nini anaenda polisi? Hmm? Amefanya nini Giro amefanya nini anaenda polisi? Hmm? Hivyo ndio anamtishia. Yeah? Anasema eti aseme hiyo eti mambo yenye nimesema ni uongo ama anaenda polisi. Eh? Eti ninyamaze, eti nitoke live ndio amwachilie.
Mambo gani?
Hmm? No, that's not going to happen.
Mambo gani?
Eh?
Mambo gani?
Eti venye nimesema amekidnap Giro, si mmemwona akimkidnap hapa na macho yenu? Mimi ndio nimesema. Si mmemwona akimshika akiambia Giro afungue mlango. Giro amefungua mlango ameshikwa na hao masochas. Sasa sasa hii wanamtishia kila mahali. Wanamwambia eti oh, lazima nitoke live, kama sitoke live hakuna mahali anaenda, eti wanamchukua polisi. Wanamchukulia police station, hakuna kitu yenye anafanya. Ndio huyu hapa.
Fanya hivi Kamil, Samir. Toka tu live, tuone turudi, tuone vile itakuwa. Hebu toka tu vile alikuambia.
Usitoke Captain until she's safe.
Mimi sikuthreaten, I'm not threatening you Kiki. Kiki, I'm not threatening you.
Atoki.
Unaona venye ananiambia eti sitawahi mthreaten. Unasikia venye Kiki anaongea hivi?
Cynthia, we want to solve this issue.
Umesikia venye Kiki anasema eti sitamthreaten.
Eh.
Eti hakuna kitu yenye anaweza mfanya. Ndiye anachukua simu ya Giro. Eti sitamthreaten. She wants to kill her own sister to prove a point to me. Anataka uwe sister yake venye aliua mamake na venye amemuulia mtoto kwa tumbo, ndio aseme eti mimi ndio namthreaten. Umesikia venye ameongea hapa kwa simu guys? Umesikia venye anaongea kwa simu hapa eti sitamthreaten mimi? Eh? Eti sitamthreaten? Eh? Mwanamke mzima eti sitamthreaten na amechukua sister yake kwa nguvu. Hmm? Amechukua sister yake kwa nguvu. She has technically kidnapped her own sister. Hmm? Yeah. It is some threatening.
So nani captain anataka aje? Anataka utoke live awachilie Ngilo.
Eti ndivyo ndio anasema. Unataka nini Kiki? What do you want? I will do whatever you want to achilie bibi yangu. Hebu niongee na Kiki. Wacha ni mute live. Wacha ni mute live yangu. Wacha ni mute live yangu. Wacha ni mute live yangu.
Balisafi, Balisafi, hebu nifuate. Tulikuwa na wewe mazishi ya Chira. Akaunti yangu kubwa ili sina. Think nilikuwa najiita jina different.
Wewe ni Mkisii?
Hi Suri, how are you? Suri, hebu nipe ile chenye ulinipea jana. Suri. Wacha tusikie kesho.
Haujanifuata na ku unfollow. Mali safi na ku unfollow saa hii.
Wacha nikufollow sahi.
Wewe ni best yangu, ni vile nikwanga na account kubwa, ni vile sina account.
Nimekufollow.
Thank you. Guys, mtu follow pia.
Mali safi, hakuna nini drama unakosanga wewe. Kwani ujuage mimi ni president? Lazima nilinde pia watu wangu.
Mwambie tena uko na bendera zote za kila
Eh, hakuja ajui mimi ni president. Lazima kila drama lazima nikuwe.
press conference. Yeah.
Utakujiwa, mimi nakaa kukujiwa. Mimi tunakujiwa na DCI bana.
Guys, naambiwa it I need to pay 300K ndiachilie sister yake.
Tumezoea. 300.
Nauliza 300K ni ya nini? Siambiwi eti hiyo ndiyo anataka nimlipe 300K ndiachilie sister yake. Eti without 300K arudishi Sijui ni pesa ya nini.
So ni ya kazi gani?
Eti nimlipe 300K. Mimi namwambia basi she can wait for me to in the morning nitoka hapa sasa ni saa bank already sha close. Nitoka hapa sasa ni usiku, it's almost morning. Niende nimpe doa, hataki kusikia.
Ukuwa ama ni boka wanapiga na sister yake.
Hakuna mboka, I swear to God, mboka gani sasa tunapiga? Nani anataka pesa?
Anasema na, yeye na sister yake.
Hakuna mboka
Si wewe.
Mali safi ulikuwa hapa wakati analia hadi anabeba kisu anataka kujidunga.
Kunywa maji
Sister yake anataka kujidunga. Mtu anaweza lia bure. Mtu hawezi lia bure hadi akaenda kwa balcony anataka kujirusha.
Mtu anaweza kuwa analia
Mtu anaweza Mali safi
Mtu anaweza lia juu ya bure. Wacha nikwambie hivi. I can say this na nitawawekea recordings na nitawaonyesha messages. Kiki, she has put that girl through a lot. She has put that girl through a lot. The first thing, Kiki vitu yenye amefanyia huyu msichana nikianza kuelezea hapa, nianze kuonyesha evidence yenye niko nayo. Vitu yenye amefanyia huyu msichana hapa hamtaamini. You will not believe that that's her sister. Huh? Nikianza kuwaonyesha hapa evidence one by one, you will not believe it. You will not believe it. Unaona venye amemtishia hapo?
Lakini
Amemtishia hapo eti we have to pay 300,000. 300,000 for what? Kiki, I swear to God, pay you
Si awachilie aachilie sister yake utampea.
Na kama sister yake ana hizo pesa, ana deni, si amwachilie.
Anataka kufanyia sister yake eti 300K for what? Huh? 300K for what? Hmm? 300K for what? Anamtishia, imagine, anatishia Giro eti atamweka ndani. Ndio maana Giro ako so afraid like that. Anamtishia eti atamweka ndani, sio atamfanya nini? Eh? Eti nilipe 300K ndiye atoke huko. Amia ananiambia siwezi mtishia. Hmm? Eti she would do me that. Yeah. Let her do me that if she wants to do me that kwa sababu yeye ni bibi.
Watu wanasema upigie watu wanasema atupigie mzazi wa Gido.
Wacha nitapigia kila mtu, si hata mzazi peke yake. I'll call everybody that I have to call.
Wapigie sahi sahi mpaka babake akuwe aware.
Wacha napigia saa hii, napigia kila mtu mwenye anajua. Wacha ni hang kidogo, endelea kuongea.
I think wanna discuss something. But they mute.
Lakini si mzuri by the way, mali safi by the way. Your sister, your ni sister. Sister yako yenye unamtunza kama mtoto wako mdogo surely. Unamlipisha ni hana deni yake. Hata akiwa na pesa surely, si ni wewe ni kama mamake. Si poa by the way. Hata mimi sijasikia.
They look like they're solving something. Na nini hapa?
Yeah.
Lakini hiyo 300 hiyo captain ameshinda, hiyo anaweza tuma.
Yeah, anaweza. Hata si lazima nini. Not a must, lazima nini. Not a must maybe. Hata si lazima nini. Not a must maybe.
Haya.
Guys, msishtuke ni mambo ya familia. Guys, msishtuke ni mambo ya familia. Matusi keki.
Unasikia hiyo anasema?
Eh, mwambie na mimi siwezi acha kwa sababu
I think they are already solved.
Wewe, hebu ni mute. Ni mute. Hakuna huyu tunajua anamtishia na tunajua anamtishia vizuri sana. Na mimi sijatusi mtu.
Mi sijasikia akitusi mtu by the way.
Sijatusi mtu, nimesema tu amwachilie basi.
Alikuwa tu anamwombea safety, hata hajamtusi by the way, hajamtusi.
Simwachilie aende.
Kiki amestuka. I think Kiki amestuka.
Unasikia venye anamwambia eti adanganye eti ni mboka, eti ni mboka. Mboka gani tunapiga? Mboka gani mimi tunapiga na Giro? Eti ni mboka. Eti anamdanganya eti adanganye eti ni mboka.
Mboka gani na vile wameona akilia hadi akiwa na kisu hadi anataka kujidunga, kila mtu ameona hapa.
Hapo wakati alikuwa amebeba Kiki, eti ni mboka.
Ni kila mtu ameona, hata wamerekodi.
Mwambie kama anasema ni mboka, ambia Giro atembee kutoka hapa atoke kwa nyumba. Mwambie atoke hapo kwa nyumba, asimama atoke. Mwambie awaonyeshe ni akina nani wamesimama kando yake. Na mlango kama ichafungwa. Kama ni mboka, mwambie amuonyeshe kama anaweza toka kwa hiyo nyumba. Eh?
Hebu ni request hapo kama atanipandisha.
Kama ni mboka, waambie awaonyeshe kama anaweza toka kwa hiyo nyumba. Muonyeshe. Wacha awaonyeshe kama anaweza toka kwa hiyo nyumba. Eti ni mboka guys, hakuna mboka hapo. This is very serious. Huyo msichana hayuko poa.
Na by the way bro, na nikuulize,
Na mnaweza fanya hivi, huyo msichana mtaamka kesho asubuhi mpata amejiua. Mtapata huyo msichana ameuliwa.
na pesa ni ya nini unatuma?
Ameuliwa ama amejiua, waseme yeye ndiye amejiua. I swear to God, that's what is going to happen tomorrow morning. Asipotoka hapo saa hii na watu wenye wanaandika mboka guys, I can even get rid of you, all of you, because mimi haki, I don't have time or patience for this nonsense. Kama hamna akili, hamna akili, ni sawa.
Acha ni
Nilijua tu lazima Kiki. Unaona Kiki, mtu mgani anaambiwa eti waambie ni mboka? Kama ni mboka, si yeye peke yake angekuja tuambie eti ni mboka. Wewe mkiona Giro ako sawa.
She's not okay.
Mwambie kama ni mboka, mwambie asimama atoke, atoke nje, hata atembee atoke nje, afike nje.
Na ni juu ni bibi yako, acha basi asimame atoke kwa hiyo nyumba atoke.
Mwambie atoke nje atembee. Kama ni mboka mwambie atoke, asimama atembee.
Atoke kwa hiyo gate atoke.
Kama ni mboka, kama ni mboka atoke nje basi.
Kabisa.
Si alikuwa na bags? Kama ni mboka atoke nje tuone kama anaweza toka nje. Hakuna mboka hapo guys.
Atoke, atoke aende. Atoke kwa hiyo boma at least.
Kiki, she's a killer, she's a manipulator, she will do anything. She will do anything to stop that girl from saying whatever she has to say. Atamnyamazisha juu chini. Atafanya kila kitu juu na mbele na chini amnyamazishe Giro. Giro, she's not okay. Na tukinyamaza hapa, I can tell you, Giro she ako na roho ndogo. Giro akipata kisu sahihi, ni venye wamemshika, ni venye kuna askari hapa nyuma, kuna ama socha hapa nyuma. Giro akitoka hapo hivi tu apate hata kisu, amejiua. I can promise you guys. I can promise you that girl has gone through a lot. Huyo mwanamke amepitia mambo mingi. Sasa kitu yenye Kiki anaogopa ni venye Giro atakuja hapa aseme venye alimu mtoto kilazima, akatoa mtoto kafara. Ametoa mtoto kafara, hiyo ndio kitu anaogopa, lakini niko na hizo messages and I can prove it that yeye ndiye aliua mtoto wa Giro na Giro will never forgive her for that.
Bro, Captain, Captain, Captain,
Anaweza mfanya chenye anataka kumfanya, anaweza mshika kwa hiyo nyumba, anaweza. I can promise you guys. I can promise you guys.
Captain.
There is nothing. Wacha mtishie venye anataka, wacha mwambie atamweka. Kama mnataka kujua Giro she's not free, mwambie awaonyeshe hata room, aone ni akina nani wamesimama kwa hiyo room. Mwambie awaonyeshe kama Giro anaweza tembea, mwambie aachilie Giro atembee atoke nje basi. Eh? If she's free.
Ama afike kwa gate atoke nje ya gate, hawezi toka.
She's not free guys. Hawezi toka hapo, ameshikwa hapo na kuna watu wamesimama hapo kwa mlango, anaambiwa aseme eti ni uongo, eti niache.
Hawezi toka. Ameshikwa. Gate na imefungwa na hawezi toka.
Mimi naambiwa eti nilipe 300,000 ama nitoke live ndio bibi yangu atoke. Eti siwezi mtishia. Nitakaa hapa for 20 years. Hata mtoka hapa nyote mniache na 1000 people. I will stay here.
Captain,
I will say the truth.
usilipe pesa. Pesa ya nini unalipa? Usilipe pesa.
Na I will stay here.
Lipa pesa ya haki.
Kiki, you think you, Kiki, you are not weighing.
Captain,
Kiki, you are not
amesema ni mambo ya familia.
Eti mambo ya mimi ndio familia yake, mimi ndio husband wake. She's legally married to me. She's my wife. She's my wife. That's my wife.
She's married.
She's married. She's my wife. She's legally married to me.
Guys, we are okay. We are very fine. Extremely fine. Nyinyi ngojeni tu huko.
She's eti mambo ya familia, mambo ya familia gani? Hebu tuone sasa Giro akuwe free. Tuone Giro akitembea. Si mambo ya familia. Eh? Unaona mambo ya familia gani? Eh? Mambo ya familia gani hiyo yenye anasema msichana wenyewe ameketishwa chini? Ambia Giro aone kama anaweza amka kutoka hapo. Eh?
Ama atoke kwa hiyo room, atembee hata kama ni kwa gate.
Anamtoa ring, anamwambia toa hizo ring, unaweka ring juu ya nini?
Hawezi tembea.
Eti unaweka ring juu ya nini? Tumeolewa. Hiyo kitu imemuuma.
Na Giro ako na right ya kukaa kwenye anataka. Imagine Giro anafaa atoke hapo kama familia na juu ni bibi ya mtu atoke hapo aende kwake.
You know, she's a adult. Kiki, you are not going to do anything. Me and my wife will be together, whether you like it or not. Me and my wife will be together.
Kiki ni sawa, but mimi nitakaa hapa for 24 hours. I will stay here as long as it takes until uachilie Gilo. Na niko na evidence hapa, nitaanza kucheza one by one. I will start showing evidence one by one. Nitaanza kuonyesha evidence one by one.
I feel for Gilo. She's Gilo si sister ni she's a small girl but na I feel for kila mtu amefeel vibaya like hata vile alikuwa anakayapitia kila mtu ameonaona, so don't think that Gilo ako sawa. Gilo hayuko sawa, hayuko sawa by the way. Unajua Gilo si lazima akuwe sister yako alafu ndo ufeel. Unavaa kiatu ya Gilo, unavaa kiatu ya Gilo and then sister yako alafu ndo ufeel. Unavaa kiatu ya Gilo and then you Eh. Kabisa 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 kabisa. We nabokorosa kia Mungu.
As long as nikiona my wife ako free, ametoka ameenda, nitaacha.
Nimesikia kuongea naye.
Nimeongea na yeye tu, ameniambia ameachilia bibi yangu eti anatoka. Na mimi akitoka hivi Yeah, akitoka hivi mimi hivyo nimeacha.
Amesema anatoka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.